Vipi, karibu sana tuweze kujuzana stori mbalimbali ambazo zimetake na ku make headline kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Na stori kubwa ni baada ya mtayarishaji wa muziki ambaye anafahamika kwa jina la Shiriko Media kumpa ushauri star wa muziki kutoka Mbeya Mnyakyusa Mwaisa Rayvanny kutafuta mtayarishaji mzuri au producer mzuri kwa ajili ya studio yake ambayo ameitaja kuwa ni studio bora Afrika Mashariki, na sio kusifia majengo na vifaa pekee, lakini amemshauri Rayvanny kutafuta producer mzuri pia kwa ajili ya studio yake hiyo. Na Rayvanny ameweza kumjibu mtayarishaji wa muziki Shirko Media kupitia peji yake Shirko Media, aliandika: I think jambo msanii analotakiwa kujivunia ni kuwa na producer bora anayemiliki au kufanya naye biashara kuliko kusema una studio bora. Mijengo, vifaa havijitengenezi vyenyewe, ni akili ya mtengenezaji na ubunifu wake. Ifike mahali maproducer waonekane wakubwa kuliko haya majengo na vifaa. Naamini siku moja producers wakija kujitambua thamani yao, hawa wasanii watakaa nao chini kibiashara zaidi, wanufaishane fairly, na sio kila siku tusikie wasanii tu wanalingishia mali zao na producers waishie kulalamika kudhulumika mitandaoni. Anyways, big up my young brother kwa kuhakiki kusimamisha a good label na a good studio. Sasa bado utafute a good talented producer umwajiri, kunufaishana ndiyo itimie kwa jina la best studio for more hits to be unveiled. Huyo alikuwa ni producer Shirko Media akimshauri Rayvanny kwamba pamoja na kuwa na studio ambayo ni nzuri na vifaa vizuri, lakini alikuwa bado anahitaji kuwa na producer mzuri ambaye washikane mkono kuhakikisha kuwa wanafika sehemu moja au nyingine. E bwana, ukizungumzia Next Level Music utakubaliana na mimi kwamba ni kweli wanamiliki miongoni mwa studio ambazo ni bora zaidi Afrika ya Mashariki. Sasa Rayvanny alichokifanya amemjibu na kusema kwamba kila kitu kina muda wake. Kwa hiyo ukijenga nyumba nzuri usiseme usifie mke aliye ndani, no. Mtu na nyumba ni tofauti, producer na studio ni tofauti. Kuna muda utasifia studio, lakini kuna muda utasifia producers, my brother. Alafu akamtagi Shirko Media. Hii ni moja kati ya story pia ambayo na trend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii, na nikusitu kwa story nyingine nyingi, kaa karibu nasi usipitwe na story zetu.